Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Tina ametueleza siku ya jana sehemu ambapo Tina amekwama ni pale ambapo hali ya mdogo wake imekuwa mbaya. Mdogo wake hali yake ni anaumwa sana. Na Tina alitueleza amejaribu kupambana, amepambana sana. Hata alipoenda kwa bibi, bibi amemwambia kwamba mtu huyu lazima atakufa tu, huwezi kupambana. Jana Tina alitueleza, bibi anamwambia Tina, we ni mbishi, yaani sijawahi kupata mteja mbishi kama wewe. Ndipo Tina anasema, nikiwa bado nipo katika huku kusini, nilipomtoa mdogo wangu kwa bibi moja kwa moja ilibidi nimpeleke hospitali. Sasa hospitali nilompeleka ni hospitali nzuri, kwa sababu nimekutana na madaktari hapa wamempokea, lakini daktari alisema mbona umeacha mtu huyu typhoid imefikia hali hii? Kwamba daktari alisema mdogo wangu ana typhoid tena kali sana. Na alivyonitizama akasema, mbona nakuona ni mtu mwenye uwezo, huyu mdogo wako kwa nini umemchelewesha kwenye matibabu? Kwa sababu hospitali hii wanasema tunapokea mtu wakati mwingine labda hali ikiwa ngumu kiasi hichi au hali ikiwa mbaya hivi, tunajua labda mazingira, uchumi wake sio mzuri, lakini unaonekana ni mtu mwenye fedha. Madaktari walinieleza haya, mimi nikamwambia hali ya mdogo wangu ni mbaya sana. Madaktari walianza kumpambania, kumtazamia mdogo wangu, walipambana sana. Madaktari walipambana sana sana ili kuweza kuirudisha hali ya mdogo wangu. Na muda ulipozidi kwenda, daktari akasema hali ya mdogo wako ni mbaya, ni mbaya sana. Daktari nakumbuka aliniambia, wewe ni dini gani? Mimi nikamtajia, akaniambia sasa mimi naona kwa imani yako, hebu tenga muda wa kumwomba Mungu. Tenga muda wa kumwomba Mungu. Basi ilibidi mdogo wangu mimi abaki pale na mimi niwe maeneo ya karibu na hapa. Yaani niwe karibu na hapa kwa sababu si mtu wa kutibiwa na kuondoka siku hiyo hiyo. Mdogo wangu hali yake ilizidi kuwa mbaya. Hali yake ilizidi kutoa matumaini, yani hakuna matumaini, yani hakuna dalili zozote za kuashiria kwamba huyu mtu atapona. Muda ukazidi kusogea. Siku ya pili nipo hapa. Siku ya tatu nakumbuka daktari akaniita. Akaniambia sasa nikwambie kitu. Huyu ni mdogo wako? Nikamwambia ndio. Sasa nakuona wewe tangu umemleta huyu kijana hapa ni wewe tu nakuona. Hakuna ndugu zako wengine, ndugu zenu hakuna. Nikamwambia daktari, kiukweli wako mbali sana. Daktari akasema ni vizuri ukawapa taarifa na ndugu zako. Hali ya mgonjwa wako si nzuri. Si nzuri. Daktari akaniambia hali yake ni mbaya. Wape taarifa ndugu wengine. Wape taarifa ndugu wengine. Nilishtuka. Daktari akaniambia, na mimi ni kweli nikatazama mdogo wangu ameshaingizwa ICU. Yani hali yake ni mbaya. Daktari akaniambia wape taarifa ndugu zako wengine. Kama kuna vitu vya kufanyika basi vifanyike kwa sababu hali ya mdogo wako si nzuri. Hapa nilishtuka. Nikasema kama mdogo wangu Gervas ashapelekwa ICU, Hali imeshakuwa mbaya. Hali yake ilizidi kuwa mbaya muda hadi muda. Nazungumza haya mazito. Daktari alinipa haya maagizo, basi mimi nikawa sina jinsi. Unajua, tangu mdogo wangu anaumwa sikuwahi kumwambia mtu yoyote kwa sababu sina mawasiliano na ndugu yangu yoyote. Sina mawasiliano na ndugu yangu yoyote. Na huku niko mimi mjini. Nimemleta huku. Sasa natoaje taarifa? Unajua, nikawa napata wakati mgumu. Sikumjibu hivi daktari, lakini nilipata wakati mgumu. Naanzaje? Ndugu wamenitenga kwa sababu wameniambia mimi ni mshirikina. Yaani mimi ni mtu ambaye naua watu. Kwa hiyo wamenitenga. Naanzaje kutoa hii taarifa? Lakini nakumbuka nikasema ninaye yule ndugu yangu ambaye alikuja kunileteaga taarifa kumuhusu wifi yangu. Yule rafiki yule ndugu yangu wa kitambo ambaye ndio alikujaga siku kipindi kabla sijatoka kijijini, wakati nimemtimua wifi yangu. Yule ndugu yangu alikuja na kunieleza taarifa za wifi yangu kwamba anatembea mtaani kule amechanganikiwa, anazungumza mume wake lazima umemchukua mume wake. Namba ya mtu huyu ninayo. Nilimpigia huyu ndugu yangu nikamweleza hali ya Gervas, hali ya mdogo wangu. Ndugu yangu akaniambia, kwa nini sasa umempeleka huko wakati wewe upo Dar es Salaam na una pesa nyingi? Dar es Salaam kuna hospitali kubwa tu. Kuna hospitali mpaka ya taifa, kuna hospitali kubwa ziko pale. Kwa nini umempeleka huko ndani ndani unakoniambia? Huko si Mtwara huko. Nikamwambia ndio, lakini sasa hali ikimpata mtu inampata ghafla. Wewe huwezi ukatoka ukaumwa ghafla. Ilitukuta tukiwa huko kwenye matembezi yetu, basi ikabidi tumpeleke hospitali ya kusiku mwambia ukweli. Ndugu yangu walikuwa na mengi ya kunihoji. Ndugu yangu alikuwa na mengi ya kuuliza. Wewe huko kote umempeleka kufanya nini wakati wewe upo Dar es Salaam? Hospitali kubwa zipo Dar es Salaam. Huko umeenda kufanya nini ndugu yako? Mimi nikamwambia hayo niliyomweleza. Ndugu yangu akaniambia, basi nitawaambia baadhi ya ndugu tuje tuweze kumtazamia ndugu yetu. Haya alikuwa ananijibu ndugu yangu, lakini nikamwambia fanyeni haraka, hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya. Ninavyoongea na wewe yupo ICU, hali yake ni mbaya sana. Ndugu yangu huyu akaniambia sawa, sawa, sawa Tina. Basi lakini nilikuwa nipo katika mawazo sana. Nilikuwa na msongo wa mawazo. Nikiwa niko pale nilizidi kuwaza nini kitatokea, mdogo wangu anakufa. Ni anakufa kweli? Anakufa. Muda unavyozidi kwenda, napopata nafasi ya kuonana na daktari, daktari ananiambia hali ya mdogo wako ni mbaya, ni mbaya sana. Mimi nikasema hapa hali itazidi kuwa mbaya. Nikajiongeza. Nikamwambia daktari, mimi nitarudi. Ngoja nitoke. Safari yangu mimi moja kwa moja mpaka kwa bibi. Nikasema narudi kule nimuelezee bibi ni nini ananifanyia. Ni kwa nini? Ni nini anachonifanyia? Ameshindwa kumponya mdogo wangu. Nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa na hasira sana. Nikafika mpaka kwa bibi, si mbali kutoka huku tena kwa sababu nipo ndani ya mkoa huu huu. Nilipofika kwa bibi nikamweleza. Bibi, kwa nini? Kwa nini mdogo wangu hataki kuamka? Kwa nini umemfanya kiasi kile? Bibi akaniambia, nilikwambia lakini wewe ni mbishi. Mdogo wako yule anakufa lakini hukutaka kunielewa Tina. Wewe ni mbishi sana wewe binti. Nikamwambia bibi, lakini mbona unanichanganya akili? Huyu mdogo wangu si ndo mdogo wangu ambaye ulimgeuza akawa ni mtu wa kunizalishia pesa, na ukasema kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi niwe nashiriki naye hilo tendo. Sasa wewe uoni kama akifa nitakuwa nafanya na nani? Nitakuwa mimi nipo na nani karibu yangu sasa? Aliyokuwa anayafanya mdogo wangu atayafanya nani? Mbona sikuelewi bibi sasa? Bibi akasema kama kufa mdogo wako atakufa, na kile ambacho mdogo wako alikuwa anakifanya kwako utapata mtu mwingine ambaye atakifanya. Nikamwambia bibi, kama nani? Nafasi ya Gervas kwangu ilikuwa nafasi kubwa. Vitu vingi umeniambia nishiriki na Gervas.
Gervas ni mdogo wangu, lakini mambo mengi nimeshiriki naye kama mume wangu. Sasa hivi wewe huoni mimi nitabaki katika hali gani? Bibi akaniambia atatokea mtu mwingine. Atatokea mtu mwingine ambaye pia nitakupa masharti ya kuwepo naye, lakini kwa mdogo wako lazima atakufa. Ni kwa nini hutaki kuamini? Mimi nikaona bibi anazidi kunipa tu mawazo. Mimi nikaamua niondoke zangu nirudi hospitali. Haya anatueleza dada anaitwa Tina. Nafsi yangu inauma, moyo wangu unaugua sana kwa yale ambayo nakutana nayo na yale ambayo nayapitia sasa hivi. Napomtazama mdogo wangu, hawezi kusema, hawezi kuzungumza chochote. Mdogo wangu anaumwa sana, anaumwa sana. Nikarudi hospitali, lakini daktari alinitafuta sana. Nilimkuta daktari mwingine akaniambia, taarifa za mdogo wako ni mbaya, tulikutafuta sana, hali inazidi kubadilika, lakini usiogope. Daktari huyu alikuwa ananitia moyo. Nikamwambia mimi nishakuwa tayari, yani ninajua hapa kabisa mdogo wangu ashakufa kitambo, mimi nasubiri tu huo mwili. Daktari alinitazama machoni akaniambia, kwa nini umefikia majibu hayo? Nikwambie kitu Tina, hivi unajua kuna mtu anaweza akapelekwa ICU na akatoka? Uhai wa mtu upo mikononi mwa Mungu peke yake. Yaani wewe unaposema unasubiri mwili alafu wewe ni dada yake, unatushangaza. Imani yako ipo wapi? Sawa, hali ya mdogo wako ni mbaya sana, lakini tushawahi kuwaweka watu wenye hali mbaya huko ICU tena zaidi ya mdogo wako. Walikaa mpaka wiki 2, wiki 3 na mtu anatoka. Siku za mtu kama zijafika zijafika, zikifika zimefika. Hebu kuwa na moyo wa ushujaa. Ndugu zako mbona hawafiki? Nikamwambia watafika, nishawapa taarifa. Unajua wanatoka mbali. Daktari akasema ni vizuri wafike. Unajua unapokaa mwenyewe hivi unazidi kuwaza, unakuwa mnyonge sana. Na tangu umemleta mgonjwa huyu tunakuona wewe tu. Hebu wafike, waambie wafike. Daktari aliondoka. Lakini muda ambao daktari ametoka, kwa sababu hii ni siku nyingine, sasa hivi imeshafika kama ni wiki na yani ni wiki sasa, ishakata. Nakumbuka sana nikiwa nimekaa hapa, nilimuona ndugu yangu anakuja, yule ambaye nilimpa taarifa. Kilichonishtua, hakuwa mwenyewe. Kwa namna moja ama nyingine, hii siku ilikuwa ni siku ambayo mimi kwangu imenishtua sana. Imenishitua sana. Hii siku huyu ndugu yangu anakuja hapa hospitalini, lakini alikuwa ameongozana na wifi yangu. Yaani wifi yangu mke wa mdogo wangu ambaye ndo yuko tabani anaumwa. Mimi macho kwa macho nakutana na wifi yangu siku ya leo nikiwa niko hapa hospitalini. Wifi yangu anakuja na waona wanakuja. Sasa kibinadamu tayari naanza kujiandaa. Naanza kujiandaa kwanza, moyo wangu ulishtuka. Moyo wangu ulifanya pap. Nilishtuka, nilishtuka sana, nilishtuka. Huyu mwanamke bado yupo. Unajua unapofanya ubaya kwa mtu alafu unaona kitu kile akimkuti. Huyu mwanamke nilishafanya jitihada nyingi za kumuua. Nilishafanya mbinu nyingi za kumpoteza. Lakini anaonekana ni mwanamke ambaye bado ana afya njema. Tena anakuja akiwa yuko vizuri, anang'aa. Yaani unajua unamtazama mtu mpaka unashtuka. Ukipima uzito wa mabaya unayomtendea mtu alafu bado yupo mzima. Hey, nilishtuka jamani. Nazungumza haya. Nilishtuka sana. Haya anatueleza tena. Wifi yangu anakuja sambamba na yule ndugu yangu. Mpaka nilipokuwa nimeketi pale nje. Nataka nimtazame usoni, lakini sura yangu imebeba aibu, aibu sana. Yaani Sikutegemea kumuona. Sikutegemea kumuona. Huyu mwanamke nimeshamfanyia ubaya mwingi sana. Ngoja nikwambie kitu. Huyu mwanamke nilishaenda kwa bibi mara nyingi. Nishatumia kila aina mbinu kumuua, lakini huyu mwanamke mgumu sana. Mwanamke huyu nimenoa. Yaani ni mwanamke ambaye najiuliza na nashangaa kumuona ni hai, yani mzima. Akanisogelea ndugu yangu akanisalimia. Mwanamke unaye akanipa mkono. Habari wifi. Yaani aliponipa mkono wake sikuweza kumpa mkono wangu. Mwili wangu unavuja jasho ndani kumuona huyu mwanamke. Ndugu yangu akaniambia, vipi hali ya mgonjwa? Nikamwambia mgonjwa hali yake si nzuri. Hali yake ni mbaya sana. Anaumwa sana. Gervas anaumwa. Ndugu yangu akaniambia sijui kimempata nini mdogo wetu. Sijui kimempata nini. Ndugu yangu akaniambia, nikwambie kitu Tina. Hizi tofauti hizi zitaenda mpaka lini? Nikamwambia nilivyokupigia simu uje, hukuona mtu mwingine yoyote wa kuongozana naye mpaka uongozane na huyu mwanamke? Muda huo wifi yangu yuko hapo ananitazama tu. Ndugu yangu akaniambia hivi, Tina, hata mimi pia nisingekuja. Yaani mimi ndugu yako nisingekuja. Kwa hiyo nilipopokea simu yako, aliyenitia hamasa ya kufika huku ni huyu mwanamke unayemwona hapa. Mimi nilisema siji, na hata ndugu zako wengine, ndugu zetu wengine wote wamekataa kuja. Wamesema hivi. Ndugu yangu aliongea sentensi hii, ilinishtua sana. Na ikumbuka hii sentensi. Akaniambia, ndugu zetu wengine wote wamesema hivi, ulimchukua mdogo wetu ukaanza kumtumia, ukaanza kumuua, umemla nyama tayari, ushamuua kitambo. Sisi tumepanga tukuachie umalizie. Kwa hiyo tumepanga kabisa tukuachie umalizie, kwa sababu ulikuwa umeshaanza kumla nyama kitambo sana, kitambo sana. Kwa hiyo ndio maana unaona wote hawajaja, tumekuja wawili tu. Mimi mwenyewe nilikuwa siji, nilikuwa nasubiri afie mikononi mwako umzike mwenyewe, kwa sababu ummalizie. Ulianza kumla, mmalizie. Ndio maana umeona hakuna aliyekuja. Mwanamke huyu alilia kilio cha uchungu baada ya kumpa taarifa za ugonjwa mume wake anaumwa sana. Ndio aliyenishinikiza mimi nije naye. Kwa hiyo usije kaongea neno lolote. Alafu nikwambie Tina, mdogo wangu, ndugu yangu kipenzi, upinduke, ugaregare chini, sijui unyanyuke, huyu atabaki kuwa mke wa Gervas, atabaki kuwa wifi yako, wewe utabaki kuwa dada mtu. Sitaki kujua ni mangapi mmefanya, mimi sitaki kujua, lakini huyu ndio mke halali anayetambulika kisheria. Wewe ni dada yake, na kwa kutambua hilo ndio maana unamuona hapa mbele yako. Huyu ndio mke, ndio wifi yetu. Na kushangaa sana ndugu yangu, sijui ni nini kimekuingia, kimekupata. Eti mtu kaja kumwangalia mume wake, unasema eti umekuja naye ya nini? Una akili timamu Tina wewe? Wewe umerogwa eh? Maneno haya alikuwa anazungumza ndugu yangu. Muda huo wifi yangu machozi yanamtoka. Unajua kuna mtu anaweza akawa analia lakini atoi sauti. Wifi yangu alikuwa analia kilio cha uchungu. Kuna kilio unaona kabisa hiki ni kilio cha uchungu. Wifi yangu hakuongea neno lolote. Hakuongea neno lolote. Wifi yangu alikuwa anatoa machozi kama bomba. Anatoa machozi huku anatetemeka. Anatetemeka. Wifi yangu mimi ni mweupe. Wakati anatokwa na machozi alikuwa mpaka mwekundu. Analia tu, haongei kitu. Akinitazama analia tu. Cha kwanza kabisa nikaisikia sauti ya wifi yangu.
Akaniambia, wifi yangu Tina, nachokuomba, naomba unipe nafasi hata dakika mbili tu, dakika mbili tu, unipeleke kwa daktari anipe ruhusa ya kumuona mume wangu. Nataka nimuone mume wangu. Dakika mbili tu Tina zitanitosha nimuone mume wangu. Tina, mume wangu nilikuwa namuombea asubuhi, mchana na jioni, na kila napomuombea mume wangu nilikuwa namuomba Mungu amlinde, Mungu amwepushe na mabaya, Mungu amweke hai, nimuone tu, nimuone mume wangu. Leo namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu naenda kumuona mume wangu. Tina, naomba dakika mbili nimuone mume wangu kipenzi. Moyo wangu unakosa amani, naomba nimuone mume wangu kipenzi. Maneno mazito, sentensi hii wifi yangu aliniambia. Mimi sikuwa na jinsi. Nilinyanyuka nikawapeleka wageni wangu, huyu ndugu yangu pamoja na huyu wifi yangu mpaka kwa daktari. Na hata baada ya kufika kwa daktari, daktari akasema hawa ndo wale ndugu zako wengine? Nikamwambia ndio. Daktari akasema basi sawa, twende tukamuone mgonjwa. Tumefika. Tulipofika, ni nini Tina anatueleza? Usiondoke. Tuwasikilize wahisani wetu, tuje tusikie kitu gani kinachoendelea. Tunatamani twende parefu leo, usiondoke. Yes, tuko na Vodacom Tanzania na tunazidi kuyasikia mengi mazito ambayo dada yetu, mama yetu Tina anashia nasi. Mimi ni ule nahodha wako, unanipata kwa jina la Kijumbe Brand, na tunazidi kuyasikia mengi ambayo Tina anatueleza. Tina anasema tukapewa nafasi hawa zaidi sana, hawa ndio walikuwa bado hawajamuona mgonjwa. Tukafika mpaka ndani kabisa. Ukweli ni kwamba hali ya mdogo wangu ni mbaya. Nakumbuka sana siku hii, mke wake na mdogo wangu, yani wifi yangu, alimsogelea mume wake, machozi yakawa yanamtoka. Unajua sasa haongei eh? Yani mdogo wetu, yani mdogo wangu sasa haongei tena, yupo katika uangalizi maalum, yupo hoi. Mke wake alilia sana. Unajua kuna mtu analia mpaka wewe mwenyewe pia unapata uchungu ulimfanyia ubaya. Mimi nilianza kufeel hiyo, nilianza kujisikia, nilianza kufeel vibaya namna ambavyo wifi yangu alikuwa analia kwa uchungu. Unajua analia mpaka anatetemeka. Alafu akanitazama. Alipotaka kuzungumza neno lolote, daktari akamwambia hii hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza ama ya kuzozana. Hebu tokeni nje kidogo, mzungumze, mpange mikakati yenu kama familia, msizungumzie hapa. Huyu ni mgonjwa, huyu bado ni mgonjwa, tena yupo katika uangalizi maalum. Hamtaki mzungumze wala mzozane humu ndani, njooni. Daktari alitutoa. Tulipotoka nje, basi mwanamke akaamua kulia kile kilio cha uchungu, akalia kwa nguvu kabisa. Akaniambia, wifi, umekaa na mume wangu muda mrefu, umeshamtumia mume wangu muda mrefu, mume wangu ameshakunufaisha cha kutosha. Sikuwahi kumwombea ubaya mume wangu, sikuwahi kuomba mabaya mpate mume wangu. Wifi, mume wangu amekunufaisha cha kutosha, naomba niondoke na mume wangu, namuomba mume wangu niondoke naye. Wifi, mume wangu umeshakaa naye cha kutosha, na nilisema hata ipite miaka 20 nitamsubiri mume wangu. Siwezi kuolewa kwa sababu mume wangu hajafa, mume wangu bado ni mzima. Niliamini siku moja tu, nilimwomba Mungu nimuone mume wangu. Nikamwambia Mungu, naomba nimuone mume wangu akiwa mzima, hata kabla hajafa nimuone mume wangu tu. Alafu kama unamchukua mchukue, lakini nataka kabla hajafa nimuone mume wangu.
Na kama ilivyo Mungu ni mwaminifu, nimepata kumuona mume wangu. Ingawa hawezi kusema chochote, lakini nimemuona. Naomba mume wangu niondoke naye. Mimi nikamwambia, uondoke naye wapi sasa? Wewe si unaona mtu anaumwa? Si unaona anaangaliwa? Hivi mtu akiwa kwenye ICU unaweza kumbeba umpeleke wapi? Daktari amesema mtu huyu ukimchukua tu ufiki naye sehemu lazima afe. Sasa unaweza ukamchukua mtu kwenye chumba cha maalum cha uangalizi? Wewe umeona hospitali ipi inamruhusu mtu kumchukua ICU? Wapi umeona? Wifi yangu akaniambia hivi. Nakumbuka sana aliniambia sentence hii. Hii sentence naikumbuka sana. Akaniambia, wifi, wewe bado utabaki kuwa wifi yangu, lakini wewe pia ni mwanamke mwenzangu. Hebu uwe na chembe ya huruma hata kidogo tu. Hata kidogo tu. Ni nini ambacho unataka kumfanya mume wangu? Au unafikiri sijui chochote kinachoendelea? Lakini nakueleza, mimi nasali. Nikamwambia, au wapi? Kama unaomba basi muombee hapa. Unataka umbebe uende kumuombea wapi? Kama wewe ni muombaji unaomba, muombee pale aamke. Unajikuta unalialia tu, muombee pale. Kama uliweza kumuombea kipindi chote hicho, mbona amemfika aliyomfika? Mbona amemkuta aliyomkuta? Omba basi amke. Muombee pale, kalala kitandani amke. Maneno makali nilimtamkia wifi yangu mimi hapa Tina. Kwa kinywa changu nilitamka maneno haya. Wifi yangu ananitazama tu, machozi yanamtoka.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ?
Kuna wakati ukafika mimi mwenyewe binafsi nilianza kuogopa, nilianza kusikia huzuni, nilianza kujisikia machozi yanaanza kunitoka mimi pia.
Onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m.
Kwa namna ambavyo wifi yangu alikuwa anaongea kwa uchungu, lakini wifi yangu akasema, nakumbuka hata ndugu yangu akaniambia, nikwambie kitu Tina, nimeshakueleza mwanzo kabisa, huyu ndo wifi yetu na huyu ndo mke wa Gervas. Mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Si vizuri mtu anavolia hivi. Haya machozi hayatakuacha salama. Huyu mwanamke analia kwa kumaanisha, analia kwa uchungu. Ndipo mimi Tina, mimi kwa mara ya kwanza nilianza kupatwa huruma. Na nikueleze wazi, nilianza kusikia kabisa kweli huyu mwanamke anampenda mume wake. Ni miaka mingi imepita, ni muda mrefu umepita. Hata katika hali ya ugonjwa ya mume wake sikutegemea kama angekuja. Lakini mwanamke ambaye amekuja, tena amekuja akiwa amejipanga. Katika wote waliokataa kuja, yeye alikubali. Akasema lazima nikamuona mume wangu hata kama hazungumzi tena, haongei tena, nataka nimuone mume wangu. Mimi nikapatwa huruma. Yaani nikapata huruma pamoja na mengi mazito na magumu ambayo nimekuwa nikimjibu huyu mwanamke. Kiukweli mimi nilianza kupatwa huruma. Mimi pia machozi yakaanza kunilenga mpaka nikaanza kuhisi majuto kwa yote ambayo nimemfanyia mdogo wangu. Lakini taarifa zilizopo kwamba hawezi kupona. Nakumbuka mke wake, huyu mke wake ambaye ni wifi yetu akasema, mimi najua kabisa mume wangu ni mzima, naombeni mume wangu. Sasa mimi ndugu yangu kaniambia naomba umpe nafasi, mkubalie. Mimi Tina nikamkubalia. Lakini tukasema sasa hapa yupo hospitalini na yupo katika uangalizi maalum. Tunawezaje kumtoa mtu wa ICU kuondoka naye? Inawezekana vipi? Najua hapo ulipo kama ni mtu wa kutokwa na machozi utakuwa umeanza kulia kutokana na kile ambacho kinachomkuta mwanamke ama mke wa Gervas. Ni mwanamke ambaye anapitia mazito ambayo yanasababishwa na mwanamke mwenzake anayeitwa Tina ambaye ni dada mtu, wifi. Sasa mimi naomba kesho tukutane hapa tuweze kupata mwendelezo mzuri zaidi wa mkasa wa kusisimua uliobeba mafundisho makubwa, mkasa mrefu lakini kila siku unakupa kitu katika fahamu, unakuacha na kitu ikiwa ni mafundisho makubwa sana.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.